Usalama Kithure Kindiki mapema hii leo amezuru eneo la Shakahola ambapo shughuli ya uchunguzi wa mfumbojeni wa miili ya waathiriwa wa mfungo haramu imeanza. Takriban miili 129 inafanyiwa uchunguzi huku waziri huyo akiwataka wanasiasa kutohitilafiana na uchunguzi unaoendelea dhidi ya mshukiwa mkuu Paul Mackenzie. Hadi kufikia sasa watu 241 wameripotiwa kuaga dunia huku wengine zaidi ya 90 wakiokolewa.
Mgeni njoo mwenyeji apone, ndivyo walivyodhani wakazi wa Chakama alipowasili waziri wa usalama Kithure Kindiki katika eneo hilo hii leo, maombi yao yakiwa kuondolewa kwa makataa ya kutotoka nje majira ya usiku. Ila alipowasili Kindiki,
All the measures that I had gazetted have been extended for another 30 days. I have already signed the necessary gazette notices for the extension of all those orders. That area known as Chakama Ranch, which includes the 800 acres, is a disturbed area. It's an active security operation area. It is out of bounds for everyone.
Mpasuaji wa serikali Johansen Oduor hii leo aliandamana na waziri wa usalama Kithure Kindiki, awamu ya pili ya upasuaji uking'oa nanga.
The suspension that took place on Thursday of the exhumation exercise is meant to allow this post-mortem exercise of the 129 bodies that are here to make sure that we are able to free this hospital mortuary because it is of limited capacity.
Mamia ya watu wakiripotiwa kutojulikana walipo, familia tofauti zikimwomba dua kuwa angalau wataungana na wapendwa wao tena. Kindiki amedai kuwa uchunguzi umefichua uwepo wa makaburi zaidi katika eneo hilo.
But unfortunately, we have evidence of more graves in Shakahola Forest.
Takriban watu 241 wameripotiwa kuaga dunia huku washukiwa zaidi ya 30 wakitiwa mbaroni. Uchunguzi zaidi ukionyesha kuwa huenda kuna watu zaidi walio uhai katika msitu huo wa Shakahola.
We also believe there are more people, more victims who are holed up in that forest. And our experience in the last 2-3 weeks has shown some of the victims are attempting to escape from both the Mackenzie land.
Aidha, waziri huyo wa usalama aliwaonya wanasiasa kutohitilafiana na uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo ambayo aliyataja kama ukiukaji wa haki za kibinadamu.
The worst thing we can do for the victims and their families is to politicize matters and in the process get away from the bullseye, which is to make sure two things. One, this never happens again. And number two, those who did this are brought to justice.
Ian Keitani, Look Up TV.